Kitu kimoja, nina advantage ya kuwa nimekuwa na ule mkataba. Ule mkataba sikumbuki kama unaelezea hiyo mia ilikuwaje, unaona, lakini hata kama ilikuwa inatakiwa ilipo kwa pamoja mapema na ikawa imelipwa kwa ndondondo si chururu, yeye na maana huu ni ukiukaji wa mkataba ambao angeweza kuchukua hatua pale ambapo hayo masharti yamekiukwa. Sasa kama hakuchukua hatua kipindi hiyo pesa ilikuwa inalipwa tofauti na makubaliano, alikuwa aliamua ku waive right yake, yani aliamua kusamehe ule uvunjifu. Na ukishasamehe uvunjifu huwezi tena ukajikuta unakuja kudai, umenielewa? Lakini kwenye swala la mama kuongea na Hersi alafu Fei akaenda kusaini, brother, hebu tuwe serious kidogo. Fei ni mtu mzima, unaona, ameenda Yanga akiwa na umri unaotosha, umeelewa? Kama mama alikuwa ni agent wa Fei, nafikiri ingekuwa ni vizuri kama mama angekuwepo wakati ile kijana anasaini ule mkataba ambao yeye alikuwa amenegotiate kwa niaba yake akiwa na engineer. Sasa nashinda kuyasupport sana haya maneno kwa sababu hayanikae vizuri, kwa sababu yani unajua Fei anajiweka katika level ya chini kiasi gani, kwamba hata kama mkataba umeandikwa kwa Kiingereza hawezi kutofautisha kati ya 2 na 3. Na at least unajua hata kama hujui Kiingereza, at least kupitia tu haraka haraka ukawa na doubt na vitu fulani katika hali ya kawaida elementary hii elimu ya Tanzania hii, yani hata kupitia tu kujua kwamba, kwa sababu kwa mfano, mbona kama ingekuwa imeandikwa milioni 5, milioni 6, milioni 7 badala ya milioni 4, asingeweza kuangalia kanoti hicho kitu kwamba mshahara umepungua au umeongezeka, angeweza kunoti. Sasa miaka hiyo imeongezeka, imepungua, hiyo vitu pia angeweza kunoti. Kwa hiyo mimi kinachonidisturb ni kwamba ninashindwa sana kuamini hiyo katika mazingira hayo. Nashindwa sana kuamini hiyo, lakini kuna ugumu hasa unapokuwa tayari na document imesainiwa, ukaanza kuleta maneno ya mdomoni kuipinga ile document, hiyo pia inaleta shida nyingine. Katika sheria bwana, document inapingwa kwa document au document inajipinga yenyewe. Kwa hiyo nafikiri hii tu ni hiyo namna ambavyo inawezekana ni kweli alichokisema, inawezekana ni kweli, lakini ukiniuliza mimi kama mwanasheria ninaiweka katika mizania ya kisheria. Ukiweka katika mizania ya kisheria haikai.
Na hili la kusaini yeye peke yake, kwamba Yanga wamemsainisha peke yake, kunakuwa na uhalali wa mkataba hapo?
Mkataba ni halali as long as umeshuhudia, kwa sababu kama angetaka ashuhudie mtu mwingine na akanyimwa kufanya hii, kuna hii kupewa hiyo nafasi, ina maana angekuwa amelazimishwa, na kama angekuwa amelazimishwa, basi ina maana uhalali wa mkataba wenyewe unakuwa questionable. Lakini hivi vitu vyote vinapaswa kuwa vinakuja mapema. Vitu vinakuja mapema, yani kwamba nililazimishwa kusaini mkataba, nimesainishwa bila kusoma, nimesaini mbele ya mtu ambaye sikutaka ashuhudie. Hivi vitu vinakuwa mapema, isije wakati wa mgogoro ndio vinafanya nini, vinakuja. Kwa hiyo hapo ndo vinakuja kuleta mushkeli na mashaka. Yaani kwa upande wangu naona kama yani hiyo ikiwa katika mizania vitu havijai.
Wakati wewe upo awali katika jopo la wanasheria wanaomsimamia Feisal kwenye kesi yake pale kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, aliwahi kukwambia hiki kwamba alisaini mkataba alikuwa hauelewi, kwamba lugha ya Kiingereza naye hajui?
Yani sio kuniambia, hiyo ni kitu ambacho kiko katika uhalisia, kwa sababu kiukweli ule mkataba umeandikwa kwa lugha ya Kiingereza, lakini lugha ya kisheria, na ni mtu mwenye utaalamu na mambo ya lugha ya kisheria au ya utaalamu wa sheria anaweza kuelewa vizuri sana, lakini hiyo haimzuii mtu yeyote anayesaini kupata usaidizi kutoka kwa mtu mwenye uelewa. Haimzuii mtu kupata usaidizi hata kama hujui Kiingereza kabisa. Mimi nafahamu Watanzania ambao ni wafanyabiashara wanafunga mikataba na wafanyabiashara wa Kichina, na mikataba mingine hata imeandikwa kwa Kichina. Lakini wanajitahidi kuhakikisha kwamba aidha umepata tafsiri nzuri au umeamua kusaini kwamba liwalo na liwe. Kwa hiyo ni common tu kwamba wachezaji wetu bado wanachokiangalia wakati wa kusaini mikataba ni figa ya pesa, yani kwamba pesa Kiasi fulani kiko pale, unalipa mwezi kwa mwezi. Nafikiri ndio hivyo. Hii habari ya kusema kwamba mkataba uko kwenye Kiingereza na mimi sijui Kiingereza, nafikiri angewaambia tu kwamba bwana, mimi naomba mkataba utafsiriwe kwa Kiswahili, na angelazimika kusaini version mbili. Unaona kwamba wao, kwa sababu mkataba unapaswa kuandikwa kwa Kiingereza kwa mujibu wa TFF na FIFA, ina maana ile version ya Kiingereza ingeenda kuwa submitted kule, lakini kwa matakwa ya yeye kujiridhisha kwamba nilichosaini ndicho hicho, angekuwa na version ya Kiswahili. Hakuomba akakataliwa. Kwa hiyo kidogo ninapata uzito, lakini kikubwa zaidi ni kwamba hizi issue ni mpya, na kwamba mimi of course nilifahamu mapema kwamba yeye tulijua kwamba mchezaji na ni wachezaji wengi hawajui Kiingereza na hawana utaalamu wa mambo ya kisheria, lakini mkataba ulisha saini na wewe tuna assume kwamba ulisaini voluntarily, ndio maana baada ya hapo umeendelea kupokea mshahara, umeendelea kucheza without protest.
Sasa
Umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu mimi binafsi wakati nimekipokea, unajua mtu wakati anapokuwa anatafuta vitu vingine, anapokuwa anatafuta anatengeneza kesi yake, atakwambia vitu vingi, lakini utachuja, utaamua kuvitumia vitu gani vinakuwa na msingi. Sisi tuliona yani haki yake ya kuvunja mkataba ilikuwa na msingi sana kuliko kusema kwamba nilisaini bila kusoma, nilisaini bila kujua, kwa sababu hii ingekuwa ni story ambayo inatuondoa kabisa kwenye mstari. Kesi iliyokuwa pale, sisi tulikuwa tunaenda kutetea kwamba haki iliyoko kwenye mkataba ya kuvunja mkataba ni haki ambayo Feisal anapaswa kuitumia bila mawenge mawenge kutoka kwa klabu au kutoka kwa mtu mwingine yoyote, na hiyo njia ilikuwa ni very straight. Umeelewa? Kwa hiyo ukiingiza tena kwamba ule mkataba sikuusaini, ina maana unauvunja huo mkataba au unauondoa mkataba kwenye picha, kwa sababu kama ukisema mkataba mimi sikusaini au nilisaini bila ridhaa, ina maana mkataba unakuwa haramu. Sasa kama ni mkataba ni haramu, hata hivyo vifungu ulivyotumia wewe kujaribu kuondoka kwenye mkataba vitakuwa ni haramu, kwamba huwezi, you cannot pick and choose, kwamba sasa mimi ni halali mimi kuvunja mkataba kwa kutoa hela na kutoa notice na kuondoka, lakini wakati huo unasema huo mkataba tayari sikusaini kwa ridhaa, it's not my deed. Wala kwamba huo mkataba una uharamu. Sasa katika uharamu huo huwezi kupata halali. Kwa hiyo sisi tuliona halali ni ile kwamba yeye alitumia vifungu vya mkataba kuweza kuuvunja mkataba, na mpaka sasa hivi ukiniuliza, nitasimamia kwamba huo ni msimamo ni sahihi. Kwa hiyo hii version ambayo inakuja kuondokana na ile theory ya kwanza, na kwa sababu haina ushahidi mwingine wote wa maandishi, ninaiogopa sana hii historia ya kwamba sijui Kiingereza, sikusaini, nilitaka miwili nikapewa mitatu. It doesn't really entice me, yani hainivutii sana hii story.
Na kwa jinsi yanavyoenda haya mambo ya kesi yake, na yeye mpaka anaongea kwenye media hivi, unaona kuna vitu vitaweza kuja kumharibia huko mbele. Ni bora angekaa kimya.
Hapana, hapana, hapana. Kuongea na media ni haki yake, kwa sababu kumbuka, ndio maana hata unanioji, kwa sababu haya mambo jamii inafuatilia, na unavyonioji hivi unategemea mimi niongee na jamii kupitia wewe au chombo chako cha habari. Kwa hiyo people are anxious to know, watu wana kiu ya kujua kwamba ni nini kilitokea, eh? Kwa hiyo huwezi kumzuia Fei kutoa vitu vilivyoko moyoni mwake kabisa, huwezi kumzuia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba haya anayoyaongea leo hayawezi kuwa na negative effect au hayawezi kuwa na madhara katika kesi yake either TFF ama CAF ama CAS. Umeelewa? Kwa hiyo hiki alichokisema, kuna baadhi ya vitu vingekuwa mwanzoni vimeshughulikiwa. Mimi sijui hiyo kesi walioenda kwa mara ya mwisho wanaomba kuvunja mkataba walipeleka fact gani? Lakini kama walipeleka fact hizo kwamba alinyanyaswa, alisaini mkataba wa miaka 3 badala ya 2 nini, kama TFF walikaa wakajaribu wakadetermine hivyo vipengele, hayo malalamiko, basi mimi nakosa kabisa uhalali wa kuongea kwa sababu sina uhakika. Umeona? Lakini kama ni yale yale ya CAS kwamba aidha Feisal ana haki ya kuvunja mkataba kwa namna alivyovunja, ama Ama sivyo, au labda haki yake inaondoka kulingana na uamuzi ambao TFF waliutoa. Kwa hayo, kwa mabishano hayo na mizizi hiyo ya mabishano, basi mimi naamini kwamba CAS watafuatilia hiyo kama ndio kesi dhidi ya Yanga katika rufaa, na haya mambo mengine, ameongea na nani, ameongea nini, hayawezi kuwa sehemu ya vitu vinavyopaswa kuamriwa. Unajua kwamba katika level ya CAS unaweza kuleta ushahidi mpya, lakini nikiangalia walivyovisema vyote haviwezi kuwasaidia Yanga kumcontradict nani, Feisal. Kwa hiyo mimi nafikiri whatever he said ni haki yake kusema na kufahamisha umma kitu ambacho anafikiri kwamba umma ilipaswa kujua, na hajavunja sheria ya nchi wala hajavunja kanuni zozote za mpira. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye kuongea kwenye media na kuongea vile ni haki yake, na kwa kweli yuko sahihi, kwa sababu labda watu walikuwa wana kiu ya kumsikia, kama unavyofahamu kwamba alikuwa hajawahi kuongea na media kwa urefu kama alivyofanya leo.
Basi mimi nikushukuru sana Nduruma Malimi.